Akizungumza na wastaafu wa shirika la utangazaji, naibu mkurugenzi Bi Nasra Mohamed amesema kuondoka kwa wafanyakazi hao sio mwisho wa kushirikiana kwa kutoa ujuzi wao, hivyo ni vyema kuwa pamoja na wafanyakazi wengine hasa wanaoingia katika ajira ili shirika hilo liendelee kufanya kazi zake kwa ufanisi.
Na yale mafunzo tunayoyapata kwamba mnafundishwa labda ukistaafu ufanyeje, kwa sababu sio kwamba ukifika miaka 60 ndio unakuwa huna kazi, huna nguvu. Nguvu unazo na mambo mengine unaweza kufanya. Na kwa sasa hivi kwa profession yetu sisi kuna radio tele zipo, yaani ujuzi wetu unahitajika sana.
Wastaafu hao wakiwemo watangazaji wa redio Bi Hasina Hamadi, Saidi Suleiman na Omari Hamisi wameushukuru uongozi wa shirika hilo na kuahidi kutoa ushirikiano wao pamoja na kutaka uongozi wa shirika hilo kuepuka ubaguzi katika kazi.
Kusaidiana. Sisi tunasema asanteni sana kwa kuwaza kwamba tumefanya kazi vizuri na tumefanya kazi pamoja.
Kwenu wafanyakazi ni kujenga mapenzi na maelewano baina yenu, na hasa kati ya wafanyakazi wadogo na viongozi. Lakini pia viongozi msiweke matabaka hasa katika ugawaji wa kazi zenye maslahi ya taaluma au mshiko, na ni vyema kila mmoja aipende kazi yake na aifanye kwa uangalifu mkubwa, na pia kusaidiane ili kupata ufanisi mzuri.
Nikiripoti Fatuma Mzee, ZBC.